Tunapambania uhuru, haki, usawa kwenye taifa letu, kwa sababu hakuna haki wala hakuna usawa kwenye taifa letu. Kwa hiyo hatupiganii chama, hatupiganii mtu, bali tunataka mtu mwenye mzalendo ambaye anaweza akasimama akaliongoza hili taifa. Kwa hiyo ukija hapo ukasema kwamba nchi yetu haina sijui demokrasia, maana yake hutaki sisi tupiganie haki, maana yake hutaki sisi tupate kitu kizuri. Haiwezekani. Kilichotufanya tutoke Oktoba sio kwamba tulikuwa tujue ufisadi unaoendelea kwenye taifa, tulikuwa tunajua, lakini tulikuwa tunapigania nini? Haki imekosekana, ubaya unaendelea ni mwingi, tunaumia wananchi, na mpaka sasa hivi bado tunaendelea kupigania hicho kitu. Hatuna sababu ya kutufanya turudi nyuma, kwa sababu kuna hatari ambayo tuko na, yaani tupo kwenye hatari, na tukinyamaza tunaenda kwenye hatari kubwa zaidi, au hatari ambayo itatugharimu maisha yetu yote. Mwisho wa siku tutakuwa ndo kama huyo mama ambaye mtoto wake amegongwa na gari na hana msaada wowote. Watu zaidi ya 40 wanasema serikali haitendagi haki, kwa hiyo wanaamua kulia na kuzika. Hicho ndio kitu ambacho anatakiwa, kwa sababu hawa watu hawataki kuona mtu yoyote anazungumza. Na ndio maana waambieni watoto wenu, kwa sababu sisi tumefundishwa vitu vibaya sana. Sisi Watanganyika hatujui haki zetu, yaani hatujui haki zetu, yaani mtu hata hajui na analipa kodi vipi, hajui. Ndio maana anasema siasa haimuhusu, serikali haimuhusu, lakini hiyo siasa ambayo wanaifanya watu ndio inaamua tunaishije huku. Hiyo siasa wanaifanya watu ndio inaamua tununue vitu kwa gharama ya kiasi gani huku mitaani. Lazima tupambane, tupambane, tuwaondoe hawa watu ambao wanatukandamiza, kwa sababu tunaumia wote. Haijalishi ni CCM, haijalishi ni Chadema, wote tunaumia. Tujifunzeni haki zetu. Yaani sijui kwa nini hatujui sisi ni wakina nani. Yaani kuna wakati nashindwa kuelewa Tanzania. Mnaelewa kwamba nyinyi ni wakina nani? Mnaelewa kwa nini mko hapa? Mnajua kwamba Tanganyika ni nchi yenu, hamna nchi nyingine. Mnajua kwamba hii nchi kama itakuwa ni chungu kuishi, watu waanze kukimbia sehemu zingine, mtaitwa wakimbizi. Kama hii nchi yenu itaanza kufanya vitu vya vibaya na nyinyi mnaanza kukimbia kwenye mataifa mengine, hamtokuwa na haki, hamtokuwa na mamlaka kama mlionayo kwenye nchi yenu. Tunajua kabisa kwamba watu walioko juu wanatukandamiza na wanatuumiza, lakini hatuwezi kunyamaza. Lazima tutapigana, hata kama ni kuna hatari zaidi. Tupigane hivyo hivyo, kwa sababu tunakokwenda kuna hatari zaidi. Au tukinyamaza tunaendelea kujipalia mkaa wa moto. Hii nchi imetufanyia vitu vya ajabu sana. Mimi nina uhakika kabisa mtu kiongozi anayekuwa kule juu tunamuita serikali, sio serikali. Serikali itajumlisha, achana na chama. Chama ni chama ambacho ni kikundi tu cha watu, aidha ni 100,000 au ni milioni. Lakini serikali inajumlisha mapolisi, wanajeshi, madaktari, walimu na watu wote. Inatujumlisha na sisi pia. Kwa hiyo haiwezekani kwenye nchi yetu kuna vitu vya ajabu vinaendelea, vinatokea, alafu polisi wanachunguza hilo jambo kwa miaka 5 na hakuna udhibitisho chochote, wala hakuna kukomeshwa kwa hicho kitu, wala ubaya hauishi kwenye taifa letu. Kwa sababu gani? Alafu tunasema tu tumwachie Mungu, tulindeni amani. Hakuna amani, sisi tumekandamizwa kitambo sana sana sana. Mimi nawaambia hivi, kaeni chini mfikirie. Kama kwenye nchi yenu mnasema kuna jeshi la wananchi ambalo haki yao ni kulinda wananchi, mna jeshi la polisi ambao ni kulinda raia na mali zao. Kwa nini watoto wetu walikuwa wanauawa marubino? Kwa nini wanawake walikuwa wanakatwa viungo vyao? Na kwa nini serikali haijawahi kutuambia mwafaka hivi vitu viko wapi? Na kwa nini hayo matukio tulikuwa tunakimbizana nayo hata kama ni mwaka mzima au miezi 6, hayo mambo yanaendelea? Kwa nini mjawahi kufikiria kwamba ni nani anahusika na haya mambo? Kwa sababu tumefundishwa na zile, yani sisi tuna ubinafsi wa kujiangalia wenyewe kwamba mimi kwa sababu nyumbani kwangu hakuna mtoto wangu ambaye ni albino aliwahi kuchinjwa, au hakuna ndugu yangu ambaye alitekwa, basi ngoja nijiangalie mimi mwenyewe. Yaani tumefundishwa tabia za ajabu sana. Tumekaa tunaambiwa, yani watu wanatufanyia vitu vya ajabu, alafu wanatoka wanatuambia lindeni amani ya nchi yenu. Na sisi tunasema ndiyo, nchi yetu ina amani. Hivyo mlishawahi kufikiria nani alikuwa anafanya haya mambo? Kwa sababu kama ni serikali, maana yake inajitosheleza, ina kila kitu, inaweza kuzuia kwamba hii kitu kisitokee, hii kitu kisitokee. Haya, kwa nini hivi vitu vinatokea? Maana yake hao ndo wahusika wakubwa waliokuwa wanafanya hivi vitu. Na ndio maana sisi tunapigania tuwe na mamlaka, tuwe na uwezo wa kumuondoa huyu mtu. Huyu mtu atufanyia vitu ambavyo hatustahili sisi kufanyiwa, kwa sababu hii ni taifa letu, hili ni taifa letu, hii ni ardhi yetu. Hata hayo madini wanayoyachimba wanachimba kwenye ardhi zetu, mababu zetu. Sisi yani Ardhi yetu ilikuwepo mababu na mababu, na sisi tukazaliwa hapa. Chama kimekuja kimetukuta sisi, kimekuta wazee wetu. Chama hakina mamlaka ya kutuambia sisi wazao wa taifa letu. Hicho ni chama ambacho sisi tumesema tuwe na chama au tuwe na viongozi ambao watatusaidia kujua masoko ya madini yanapatikana wapi, watatusaidia kutuletea maendeleo kwenye taifa letu, watatusaidia kuuza vitu, kuzalisha pesa kwenye vyanzo vyetu vya maji ili tuweze kupata pesa ya kujenga labda barabara au nini. Lakini hawana mamlaka ya kutuambia sisi. Sisi ni wazao wa hii nchi, sisi mababu zetu wamezaliwa hapa. Chama kimekuja kimetukuta sisi. Leo chama kina nguvu ya kuamua kwamba watu fulani hawatakiwi kuishi hapa. Leo chama kina mamlaka ya kuwaondoa Wamasai wasiishi kwenye eneo lao. Leo chama kina mamlaka ya kuwaondoa wazawa kwenye ardhi yao na wasilipo hata fidia eti kwa sababu wamegundua sijui kuna madini na wafukuzwe kama kuku. Kwa maana yake chama kina mamlaka kuliko sisi wenyewe, kuliko sisi wazawa. Hii haiwezekani. Yaani haiwezekani. Lazima tupiganie, tujue kwamba huyu mtu astahili, huyu mtu anastahili. Sisi hatupiganii Chadema, sisi hatupiganii CCM. Sisi tunapigania mtu ambaye atakuwa na uzalendo. Tunapigania watu wenye akili. Ndio maana hiki chama kinachokifanya ni kitu kimoja, kinaua watu wenye akili. Ikitokea mtu tu anaongea vitu vya maana, anapotezwa, anatekwa. Sasa chama ambacho hakikubali kuambiwa ukweli, chama ambacho mtu mwenye akili kinamuona ni adui yake, kule juu kutoka kimeweka watu wenye akili. Ndio maana wanatoka nje wanaongea vitu ambavyo havieleweki, ni vibaya, havina hata maana, ni kama wamekatwa vichwa, kwa sababu hakuna watu wenye ufahamu kule. Wenye ufahamu ndio wao wanatekwa, wanapotezwa. Wenye ufahamu ndio hawawezi kukaa sehemu yenye ubaya, wanajua hawezi kupelekwa tu kama kondoo. Tukisema kwamba tuanze kuishi kwa kujiangalia wenyewe, kwa sababu mimi mzazi wangu ni
Kwa sababu kila neno lilitoka kwa Mungu na kila neno linalotoka kwenye mdomo wako au kwenye maandishi yaliyoko kwenye kitabu chako au sehemu yoyote uliyoandika, yale maneno yana fosi kubwa sana. Tatizo wa Tanzania sisi hatuelewi hivyo vitu kwa sababu hatusomi, na sio kosa letu, ni kwa sababu maktaba haziko kama vile tunavyotakiwa. Tunapumbazwa kufuatilia mambo ambayo hayatujengi sisi katika kiakili, yanatujenga sisi katika mambo ya ngono, zinaa na kutafuta hela, wakati hatujui hata hizi fedha kazi yake ni nini, kwa sababu fedha haina tofauti na noti zilizokuwa printed kwenye mashine yako ya printer. Ndiyo maana unakuta hawa mafisadi wanaenda kukusanya manoti mengi, wanayajaza kwenye mavyumba yao, hawajui kitu cha kuyafanyia, wanasababisha uchumi wa nchi unasimama. Wakati wangekuwa wanaelewa mambo ya uchumi, wangejua kwamba uchumi ni kumsaidia mmoja mmoja, raia mmoja mmoja wa nchi. Msaidie huyu atengeneze mashine ya kutengeneza bawaba, huyu akitengeneza bawaba, yule mwingine mpeni mashine ya kutengeneza milango, yule mwingine mpeni mashine ya kutengeneza madirisha, yule mwingine mashine ya kutengeneza matofali, yule mwingine mashine ya. Kwa hiyo wale wote wanapopewa hizo nafasi, wanaanza sasa kuwalipa Watanganyika mishahara pale. Sasa ajira zinaanza kutengenezwa, huku madukani watu wanazo hela za kwenda kuspend. Sasa hivi mapumbavu machache yameenda kujikusanyia mabilioni ya fedha yakidhania kwamba dhumuni la fedha ni kukusanya, badala ya kujua kwamba zile zinaitwa ni currency, kwa sababu currency maana yake ni mawimbi ya maji. Wewe ukizuia mawimbi ya maji yasiende, ina maana kwamba kule chini bondeni hakuna kitu kitakachozaliwa. Mashamba hayatanyeshewa bila maji. Fedha hizi hazina tofauti na maji. Hawa wapumbavu wanakusanya, wanadhania hizi fedha kwa ajili ya kula. Huo ndio ujinga tulionao. Hatujui kwamba vitu tunavyovitumia tunavitumia kwa sababu gani na ni kwa nini vinaitwa majina yanayoitwa.
Na ndugu yangu sasa hapa tena ninaona kuna mtu ananipigia simu. Kwa hiyo ina maana huyu mtu lazima atapiga tena. Oh boy. Huyu mtu hataweza kuacha kupiga tena hii simu, ataipiga tena. Kwa hiyo mimi ninaona ni waache tu ndugu zangu, ila upumbavu wa kwetu ni elimu. Elimu tungeweza kuielewa, tungejua mamlaka tulionayo. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu ambaye anayesoma Kiingereza mwenye kitambulisho aliyeko hapa juu, ningeomba aje hapa juu. Na kama ni angekuwa ni mwanadada ningefurahi zaidi, kwa sababu hii ni siku ya wakina dada.
Kaka Moto Mkali, alikuwepo dada fulani hivi ambaye amejitolea kuja na kitambulisho chake, na mimi of course nilikuwa nimejitolea, lakini kitambulisho changu mimi sio cha Kitanzania, na nadhani wewe kitambulisho ambacho unakiongelea ni NIDA.
Exactly.
Yeah. So tungemwomba mtu ambaye ana NIDA, kitambulisho cha NIDA labda ndo angeweza kutusaidia, kwa sababu cha kwangu mimi binafsi kiko useless.
Oh, okay. Yeyote tu ajitokeze, asiwe na uoga, hatutatangaza taarifa zake kwa sababu zile information zake ni sensitive. Mimi nitaenda tu kwenye sehemu ya muhimu ambayo itakayogusa mioyo yetu sisi sote hapa, na ninataka hilo swali pengine tutakapo baada ya
Kaka Moto Mkali, ili kurahisisha mambo, wewe hapo ulipo hauna hicho kitambulisho?
Hapana, nisingependa mimi nisome mimi. Kwa nini?
Soma, tunaamini kwamba kitakuwa kilichopo nyuma kwako kitakuwa ni sana kwetu.
Hapana, hapana, hapana dada yangu, ningependa mtu mwingine ambaye ni yuko tofauti na mimi ili asome kwa niaba ya Watanganyika wote.
Unataka details gani kwenye kitambulisho? Ah, okay. Mimi naweza nikakusomea lakini nataka kujua unahitaji details gani kwenye hicho kitambulisho.
Umeona?
Naweza nikakusomea.
Geuza kitambulisho chako kule nyuma, sitaki hizo information zako zozote za huko mbele.
Ah, okay. Subiri nikitafute hapo, ngoja dakika 0 tu.
Nani ni PFD?
Hapana.
Nani wewe?
Ni bunge la wananchi eh? Yeah.
Yeah.
Aha, sawa kabisa, bunge la wananchi. Hapa tutakapokuwa tunaenda, ningependa niwaandae kimawazo kwamba tunatakiwa tujue tunaye kwenda kudili naye ni kitu cha namna gani.
Kitambulisho hauna? We hauna?
Mimi ninacho, lakini
Kama unacho, kwani vinatofautiana na vitambulisho vya kwetu?
hapana, ila
Ah, basi tumia cha kwako, usijali, tutaelewa. Yaani usiangalie kwamba kila mtu lazima aelewe.
hapana, hapana, hapana dada yangu. Kwa nini? Kwa sababu hata mwalimu akiwapa wanafunzi majibu, wanafunzi hawataelimika. Lakini wale wanafunzi wakienda kushuhudia ule ukweli, ile itaenda kuwajenga mioyo yao iwe imara zaidi, kwa sababu kumbuka, mimi hapa ninachotafuta ni wanaharakati, na wanaharakati ni watu ambao wana uwezo wa kujisimamia wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wameshajitolea roho zao. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kufanya, mimi ninachojaribu, ngoja, mimi ninacho,
Dasaudi, unakuja kwa kufoka, umekuja hapa, ina maana humo ndani unachati na majini. Lazima ujibiwe na mtu yoyote, iwe mimi iwe nani, lazima ujibiwe na mtu yoyote, kwa sababu humo ndani umetuma message, hujawatumia majini, umewatumia watu.
mimi,
Kwa hiyo lazima ujibiwe. Ukiniambia kwamba sijui nina kimbelembele sijui nina nini, kwani humo ndani unachati na majini ama unachati peke yako? Ukiheshimiwa heshimika bwana.
oh boy, kuna mtu anagombana na huyo dada huko.
Yaani nilipanda hapa nilipanda
Okay, nimekipata, nimekipata.
Oh,
nimwambie Dalaiti ajimute.
sawa kabisa.
Nashuka.
Nani amekipata hicho kitambulisho?
Nimekipata hapa Bunge la Wananchi.
Sasa hii ni zawadi mimi ninayowapa nyie wote ambao ni Ni wanaharakati. Hii ni shield ya kujidefend sisi. Okay? Ili wanaharakati tuweze kujilinda, tunatakiwa kujua kwamba tunadili na kitu na jitu la namna gani. Okay? Sasa mimi nilichoomba hapa sasa hivi ni kitambulisho chako. Sasa mimi naomba kigeuze kile kitambulisho chako nyuma, soma paragrafu ya pili mstari wa kwanza unaanzaje,
Tasoma kama ilivyoandikwa.
bila kuepuka chochote, neno kwa neno.
Oh, mna shida. All right. The identity card is property of the government of the United Republic of Tanzania. It should not be tampered with or allowed to pass.
Simama hapo hapo.
Endelea. Nimeishia hapo.
Ningependa tusome sentensi baada ya sentensi alafu tuzichambue.
Okay. Taanza kama ilivyoandikwa.
Haya.
The identity card is property of the government of the United Republic of Tanzania. It should not be with.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama Mtanzania, hawa watu wa system wametengeneza kitambulisho chao wakakiita ni mali yao. Umeona? Alafu hicho kitambulisho walichokiita mali yao wamekiita ni mali yao, wakati sisi ndio wenye nchi nzima. Mimi nilipokuuliza wewe swali, nimekuuliza utoe kitambulisho chako, lakini angalia mtego ulivyo hapo, shetani alivyokutega wewe. Umeenda kutoa kitambulisho cha Tanzania na nyuma ya hicho kitambulisho kimekwambia hicho ni property ya Tanzania. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba pale sehemu utakapoenda sehemu yoyote ukaulizwa kwamba toa kitambulisho chako, wewe ukaenda ukakitoa hicho kitambulisho cha Tanzania, ina maana kwamba wewe sio binadamu tena, wewe ni kama kiberiti, ni kama property.
Kaka Moto, samahani kakangu, kabla hujaendelea, niliandika kwenye comments nikasema hii point yako uliwahi kuileta kama sikumbuki wiki moja wiki mbili zilizopita, ukachanganya watu.
Haun... Bila
Unajua tuendeni vitu kipolepole, unaona tuna discuss kwenye hiyo, kama alivyosoma huyo kaka, kama nilivyoelewa, the identity inamaanisha tu kile kitambulisho, haisemi the person owning this identity or the owner of this identity.
ukienda huko mbele, ukienda mbele ndio utapata hiyo neno person.
Lakini hii kaunti hii point kaka Moto Mkali kweli si useme ukweli, si tuliwahi kuijadili, uliiletaga tena hapa hivi masiku kadhaa yaliyopita.
Na
Yaani
unajua dada yangu, ngoja nikwambie, sikiliza.
nakusikiliza kakaangu.
Hapa sisi tumezaliwa katika sehemu ambayo hatujijui, na hiyo sehemu inatawaliwa na katiba ambayo hatujaisoma, na pia hiyo katiba imetupa sisi kitambulisho ambacho kimeenda kutuondoa kwenye eneo letu la sisi kuwa wananchi na limetugeuza sisi kuwa property. Sasa hivi wewe dada, huwezi kwenda mbele ya serikali yako bila ya kutoa hicho kitambulisho chako ili ufungue benki akaunti yako.
Lakini hii ni kwa kila nchi duniani, kila nchi duniani process ndo hizo hizo, na kila kitambulisho cha hapa duniani imeandikwa hivyo hivyo, kama sikosei.
Dada yangu, neno identity ni maneno mawili yaliyoungana. Neno la kwanza ni ident na jingine ni entity. Entity ni roho ambayo inayo exist. Identity ina maana kwamba wewe umeondolewa kuwa katika ubinadamu ambapo binadamu ana uwezo wa kuongea kwa maneno. Tanzania ni katiba iliyoandikwa kwenye maandishi. Sasa hizi ni ulimwengu miwili tofauti ambayo inayoishi pamoja.
Sisi binadamu tuna mahitaji yetu ya vyakula. Katiba haihitaji kula. Umeona eh? Sisi tunahitaji kwenda sokoni. Katiba haina haja ya kwenda sokoni, ni makaratasi tu yamekaa pale. Sasa hapa tulipo ni kwamba maadui zetu wa Tanganyika wanatumia haya maneno ya katiba ambayo wanayosema wanadharau kutuhukumu sisi raia ambao sisi ndio wenye nchi. Sisi hatukutakiwa tuhukumiwe na hizi sheria zilizoko ndani ya katiba. Kwa nini? Kwa sababu hizi sheria zilizoko ndani ya katiba zimewafunga hawa viongozi, hazijatufunga sisi wananchi. Sisi wananchi tuna haki nyingi zaidi kuliko zile zilizowekwa kwenye katiba. Sasa tunapoona kwenye kitambulisho chako kinakugeuza wewe binadamu kuwa ni property, je, mimi ninakuuliza wewe unayenisikiliza, je, wewe una tofauti na chupa? Kwa sababu chupa ni property na property ni kitu cha mtu mwingine anachokimiliki. Sasa wewe kama mimi ni Mtanzania ambaye ndio nimeiandika ile katiba na ile katiba ndio ikaenda kutengeneza kitambulisho, utaniambiaje kwamba kitambulisho kina uwezo wa kuwa na nguvu kuliko ile aliyeitengeneza ile katiba? Hilo ndio swali ninalotaka nikuulize.
Alright.
Na
Kwa hiyo hilo ni swali mzee wetu umetuuliza, ndugu yetu, kaka yetu umetuuliza hilo swali, sio?
bila shaka tupambanue tu mawazo,
Alright. Okay. Basi tutakujibu hilo swali lako, ngoja na sisi tutoe michango yetu hapa ili tuendelee vile vile. Swali lako ni zuri sana, ni kweli kabisa na lina mantiki swali lako kwamba kama kitambulisho ni cha kwako, kwa nini kiwe mali ya serikali?
tunajenga taifa letu.
Anyway, sawa, tumepokea swali na tuendelee. Mimi nawasikiliza moderator, tujue nani anafuata kuzungumza, alafu tuendelee na mjadala wetu ambao uko hapo mbele. Asanteni.
Mimi ningependa
Samahani kidogo za nani moto nani moto mkali. Wasichana, mimi naadili na wasichana kwanza. Wasichana wakina mama ambao mpo hapa tayari, si ndio? Naomba niwaulize. Nadhani mnajua baadaye mna nini? Mna nini kikao nini jamani kinaitwa? Kinaitwa ni mkutano.
Ni mkutano.
Ni mkutano ya.
Mkutano. Okay. Je, mmesha testi mitambo yenu kabla mambo mengine kuendelea? Maana sio mnakaa tu hapo mnajua nyewe wenyewe. So mnakaa hapa, mwisho wa siku muda unafika, mnaanza oh, huyu kaenda huku, huyu kafanya hivi, mara mic haisikiki, mara sijui nini network haisikiki. Sasa je, mmetest hivyo vitu vyenu vimekuwa tayari? Mna uhakika kwamba huo muda ukifika iko tayari?
Tena asante kwa kutukumbusha. Kaka Maboi, unatisha sana jamani. Cha kwanza umetusupport jamani, umevaa bango, yani wewe ni mwanaume na nusu, mwanaume na robo tatu. So mi nadhani Madamu Uhuru ikifika saa 1:30 funga 30 tuvae vizuri, tupige masuti, yani tukitokea ukumbini, hey, kila mtu awake. Mwanamke uliyeko hapa jamani, usisahau kuvaa bango kama Mr. Maboi jamani, mkaka mwanaume na nusu amevaa bango, wewe ameweka bango kwenye profile yake, wewe unashindwa nini? Usishindwe. Sawa mbunge, sawa mheshimiwa. Vaa bango saa 2 tuwe uwanjani.
Yeah, nitavaa. Sijapata tu hilo na nitaenda kulidownload kwenye kurasa zenu.
Na kumjibu kaka Maboi pia, kaka Maboi tulijiwekea ikifika saa 2 kwa sababu kikao chetu kitaanza saa 3.
Sawa sawa.
Ikifika saa 2 ndo wote wahusika tunatakiwa tuwe jukwaani kwa ajili ya kutest mitambo. Saa 2:30 tunahakikisha kila kitu kipo sawa. Inafika saa 3 tunaendelea na nini na mkutano wetu kama tulivyopanga. Na lakini asante kwa kutukumbusha jamani, maanake hapa unaweza ukakuta mtu unajisahau hapa hapa.
Mimi nashukuru kusikia majibu yenu, manake najua kwamba kuna wengine watakuja huku watasema oh, mara sioni stage, mara oh, mbona nini haionekani hiki. Ndio maana nimesema hivyo mapema ili mradi watu wasije wakaanza sioni, sisikii, sijui imepandika shuka. Hizo kelele hatutaki kuzisikia jamani. Ndio maana saa hizi ni muda wa kuandaa vitu vyenu mapema. Asanteni.
Asante kaka. Na pia jamani, napitisha tu tangazo, kama kuna wanawake ambao wamejoin na hawajasikia tangazo, kutakuwa na mkutano leo kwa ajili ya siku ya kesho ya wanawake duniani. Kutakuwa na mkutano leo. Tutaongelea mambo mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vinahusika na wanawake na jinsi gani tunaweza tukasaidia nchi yetu na jinsi gani tunavyonyanyaswa. Maanake tumefika point ya kunyanyaswa mpaka tunazuia, yani tunazuiwa kusherehekea siku yetu, tunaambiwa tusisherehekee. Kwa hiyo kutakuwa na kikao leo kwa ajili ya kujadili mambo mengi sana, na kikao hicho kitakuwa humu humu TikTok. Tafadhali hapo juu unaweza ukamfollow Da Uhuru, ukamfollow God Above Everything, unaweza ukanifollow mimi ili nikiwa nimeingia kwenye hiyo live ambayo tutakuwa tumeconnect, utakuwa unaweza nawe kupata, na live hiyo itakuwa pia imeconnectiwa pamoja na Discord. Kwa hiyo kama ungependa kuingia kule Discord na una changamoto zozote au una maswali yoyote, tafadhalini, huu ndo muda tusaidiane, useme maswali yako, tuangalie jinsi gani ya kukusaidia ili tuweze kukupeleka kule Discord. Au kama haujui kikao kitafanyika wapi TikTok hapa kama nilivyosema, wafollow hao watu niliowataja hapo juu ili tuweze kujiunga pamoja. Jamani, tunahitaji support yenu, wakaka kwa wadada wote tunawahitaji, wadada yani pia tunawahitaji kwa